16. Biblia inasema hivi: leo hii Mwenyezi Mungu, Mungu wenu anawaamuru kuyashika masharti na maagizo haya. Muwe waangalifu kuyatekeleza kwa moyo wote na kwa roho yote. Niendelee.
Endelea.
Leo hii mumekiri Mwenyezi Mungu kuwa Mungu wenu na kwamba mtafuata njia zake na kushika masharti, amri zake na maagizo yake na kutii sauti yake. 18 inasema, naye Mwenyezi Mungu ametamka rasmi leo hii kwamba nyinyi ni watu wake yeye mwenyewe kama alivyowaahidi, na kwamba mnatakiwa kushika amri zake zote. 19 inasema, atawafanyeni nyinyi kuwa taifa kubwa kuliko mataifa yote aliyoyaumba, nanyi mtalitetea jina lake, sifa yake na heshima yake. Nyinyi mtakuwa watu wake walio mali yake kama alivyoahidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wacha tuamini katika neno.
Let us believe in the word.
Asante Bwana, tunakushukuru asubuhi ya leo. Angalia Bwana, umetulinda, umetuongoza katika neno Bwana. Angalia neno linaposimama Bwana, ukakuwe pamoja nasi. Linapopita Bwana, usungumza nasi Bwana. Utupe mafundisho, utuelekeze jinsi ambavyo Bwana tutakavyolipokea. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa tunaangalia katika kufuata amri za Mungu
Now we are looking for to follow the laws of the Lord
na kutenda yale Mungu aliyoyasema.
and to do what God told us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hawa ni wana wa Israeli,
And these are the children of Israel.
vile Mungu alivyowaita
The way God called them and He appointed them
akawachagua na akawapa amri na sheria.
and He gave them the rules and the law.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Aliwapa amri na sheria
He gave them the rules and the law, knowing that
akijua ya kwamba wakifuata hizi njia
if they follow that way, they will live.
wataishi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Aliwapa hii amri
He gave them that law,
akijua ya kwamba wataishi.
knowing that they will live.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu
Because
hakuna mtu Mungu anaweza ita
there's nobody that God will call
akose kumpa maagizo.
and now refuse to give him the direction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akose kumpa maelekezo,
Or give him the way he will go.
akose kumpa njia ya kuishi katika utakatifu.
To give him the way to live in the holiness.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu kama huyu.
Nobody
Pastor, we kunaye
is there in
yule mtu ambaye hajawahi shika Mungu hajawahi mpa maelekezo katika hii dunia? Yule mtu ambaye ameokoka na mfuata Mungu.
any person that is saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mtu nadhani anayekuja kanisani,
Every person that comes to the church,
hapa ndipo kuna maagizo.
here is where we have that the direction.
Hata kama ya kwamba utakutana na Mungu ukiwa msituni nafanya vitu zako,
Even if you will meet God when you are in the forest
hata kama mtapatana ukiwa jela,
or in the cell,
hata kama ukiwa kwa choo.
even in the toilet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mkakutana na Mungu pale,
And you meet God now there.
ukakiri maisha yako pale,
And now you confess your life there.
ukampokea Mungu.
And now you accept God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So kuna mahali Mungu anakuweka upate maelekezo zake,
Now there's a place that God will give you, will take you so that you can follow His way.
na mahali Mungu ameweka maelekezo yake
And where God now He has now taken those instructions is here.
ni hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So kuna vile huwa nashangaa
Now I always am being amazed
kwa sababu kuna watu
So that we have some people,
ambao wanasema walimpokea Mungu
they say that they accepted God
na wako katika nyumba zao,
and they are at their houses.
na wanasema ya kwamba si lazima nikuje kanisani,
And they are saying that it is not a must that I must go to the church.
Mungu wangu nitamwabudia hapa ndani.
I can worship in my house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ni kitu ya kwanza, amevunja sheria za Mungu.
That is the first thing that he has now come against the law of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amevunja amri ya kwamba maagizo ya Mungu ameyakataa.
He has now broken the law of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So huwa swali inakuja katika hiyo nyumba mahali yako,
Now the question is, in your house,
iwapo ya kwamba amejazwa,
if is that you are being filled,
ni nani atakaye kuwa hapo kwa kumshika mkono?
now who is there now to go with you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe ambao unasema ya kwamba Mungu yuko kila mahali, sikatai,
You are there saying that God is everywhere.
lakini si kila mahali uwepo wa Mungu unapatikana.
But not everywhere we have the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sio kila mahali uponyaji wa Mungu unapatikana.
Not everywhere there is healing of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna swali ambayo mtu aliuliza
There is a question somebody asked.
ya kwamba je, umewaiona kiwete akitembea kwa paa?
Have you seen a lame person walking in the bar?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ijapokuwa Mungu ako kila mahali,
Even though God is everywhere,
lakini kwa paa umewaiona kiziwi akipona?
what about in the bar? Have you seen a dumb person
Umewaiona mtu akitoka pale akisema nimebarikiwa hapa ndani?
or somebody coming from there saying that is healed?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni nani amewahi?
Have you witnessed that one?
Ndio, dunia yote ni ya Mungu,
Even though the world is for God,
lakini kuna njia, kuna mipaka ambayo iko,
but there is limitation.
ambayo utakatifu iko mahali pale na dunia viko mahali pale,
We have holiness and we have the world.
lakini zote ni za Mungu.
But all of them are for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini Mungu ameweka sheria
But God now has given us the rules or laws
ya kwamba mtu anapookoka
that when a person is saved,
kuna vitu Mungu anamwekea mpaka,
we have things that God is now giving you to be limitation.
ya kwa kuna hiki ambayo utashika
We have those ones that you will now catch or touch.
na kuna vile ambavyo hautashika.
But we have those ones that you will not touch.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini kuna watu ambao wamepuuza.
But we have people who are against.
Mtu tunakuja kanisani,
We are coming to the church,
lakini kushika hata agizo la Mungu moja,
but only one, even one instruction,
kitu tu labda tuache uongo.
even coming out of from the lie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ama tuache wizi,
Or now being out of the stealing.
ama vile ambavyo tuliambiwa Jumapili tunaenda kanisani,
Or we have been told now on Sunday we are going to church.
lakini sasa wewe na wewe unasema mimi si lazima niende kanisani.
But now you are saying that it is not a must to go to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa wewe amri ya nani unafuata?
Now, which law are you following?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu wakati Mungu alipoita wana wa Israeli, alipowachagua,
The time God chose the children of Israel,
angewatembeza tu akitembea na wao twendeni.
he could not now walk anywhere with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata wakati tunapokuja kanisani hapa,
Even if we are coming here in church, praise God,
Bwana Yesu asifiwe, tunakuja kwa lengo moja
we are coming for one reason.
ya kwamba tunamtafuta nani?
We are now looking for Jesus.
Na tukishamtafuta, tukishampata kwa maisha yetu,
And the time now we have found the God in our life, you are not supposed now to sit.
hatukai hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata hatufai kurelax katika nyumba zetu.
You are not supposed to relax in your house.
Kuna maagizo Mungu anatupea tufanye,
There is the instruction that God is giving us to do.
na katika hiyo maagizo,
And in that instruction, praise God,
Bwana Yesu asifiwe, tunapata kazi ya kujipa shughuli kila wakati.
we are now in our working in our daily lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini hakuna yule mtu ambaye kutana na Mungu
But there's no somebody who has met God
alafu wewe unakaa tu maisha ya kurelax.
and now you sit there, you relax.
Ukikuja kanisani ni kusikiza neno,
If you come to the church, you Your work is to hear the word.
Unatoka unarudi kwa nyumba.
Then you go back to the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima kukuweko na jambo
You need to have something
ambayo Mungu amekuelekeza utafanya hivi
that God has instructed you to do
ili uishi maisha ya utakatifu vile unataka.
so that you can live the life of holiness.
Kuna hii njia lazima ufuate.
You must follow a certain way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huwezi kuwa tu unakaa katika utakatifu
You cannot say that you are a holy person
na hakuna chochote unachokifanya.
and there is nothing that you are doing in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata hapa kanisani kuna maagizo ya Mungu.
Even in here in the church, there is instruction in this church.
Unapoambiwa ya kwamba mahali umekaa panafaa pakuwe pasafi,
If you have been told that a place that you are sitting is supposed to be clean,
si mwanadamu anakuambia.
it's not that a human being is the one who is telling you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu ukishasikia jambo kama hilo unajua kwamba mahali umekaa ni panafaa pakuwe pasafi.
If you hear such a word, you need to understand that a place that you are sitting is supposed to be clean.
Hayo ni maagizo.
That is the instruction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya kwamba tutembee wote pamoja.
Let us work together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanaposema tutembee pamoja,
If they say that we are supposed to work together,
sio tukutane kwa njia tusindikishane mpaka kwa nyumba.
not on the road that now we work together.
Tunafaa tutembee pamoja katika utakatifu,
We work together in holiness.
ili jambo tunalolifanya katika kanisa
Anything that we are doing in the church, we are together.
wote tunakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ndio kutembea pamoja, sio kuja kunitembelea kwa nyumba yangu kila siku.
That is working together. Not in coming to my house every day.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni aina ya urafiki tu, lakini kwa mambo ya maagizo ya Mungu,
That is friendship. But for the instruction of God,
vile Mungu anasema nitatembea pamoja nanyi
when God is telling us that He will work with us,
wakati ambapo mnaenda katika mishoni zenyu,
the time you are going for your mission, now God is with you
Mungu anakuwa pamoja nanyi ili kututetea na yale adui amepanda mbele zetu.
so that He can protect you in everything that an enemy is now planning for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini maagizo ya Mungu watu wengi tumeyakataa
But the instruction of God, most of the people are against
kwa sababu ya tamaa zetu,
because of our desire.
kwa sababu ya mbio zetu za maisha kufanikiwa.
Because we need to be somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu ya kuchukia mwenzako, ukiona anapata kakitu, kesho wewe hauna.
Because of the hatred,
Sasa inakufanya unachukia kanisa.
now it's making you now to hate the church.
Hii kanisa watu wanajipenda.
Now saying that people in this church, they love themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbona vitu vya Mungu ambavyo amefaulu mwingine wewe unaanza kuvichukia?
Why is it that if somebody is successful through God and you are now hating those things?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anasema sisi ni mali yake.
God is telling us in the Bible that we are the wealth of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wenyewe tunakataa kuwa mali, tunataka tukue yani uchafu.
But we are against the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini tusishike maagizo ya Mungu?
Why is it that we cannot follow the instruction of God?
Kama wewe unajua ya kwamba ulikutana na Mungu akakuokoa,
If you know that you met God and now you are saved,
mbona usifuate maagizo yake bila kuangalia watu?
why is it that you cannot follow the instruction without following people?
Mbona chuki tusiziweke kando?
Why is it that we can we put a hatred away?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mtumishi Steve, unaponichukia na tunaenda mishoni na wewe itafaulu? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa Mungu anatuchukia alafu tunaenda mishoni yake, itafaulu?
It can't.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Au haiwezi fanyika hiyo.
It can't happen.
Ukiona ya kwamba hauko pamoja na mandugu,
If you know that you are not with your brothers, together with your brothers,
na Mungu anasema inafaa tutembee pamoja wote ambao tumesikizana,
and God is telling us to work together when we agree,
mbona tusikae kwa meza tuelewane?
why is it that we cannot sit on the table and now
Ikishindikana kila mtu akae kivyake.
that if we disagree, every person can sit aside?
Ndio sababu unaona mishoni zingine watu wakienda zinashindwa kufaulu,
That is why if you go a certain mission, you will find that it is not successful.
Sababu kuna wengine hatuko pamoja katika kiroho.
Because we are not together in spirit.
Wengine tumebeba ujumbe,
Some we are carrying in a certain information.
tunaenda kulipua nje,
We are going now to take outside.
na mwingine ako tu nyuma.
And one of us is now behind,
Na hawa watu wanapenda kujifanya.
saying, complaining.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu wako na pesa
I say that because they have money,
kabisa. Kweli hiyo mishoni itafaulu?
can that mission be successful?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tukiamua kutembea pamoja kama kanisa,
If now we decide that we want to work together as a church,
wacheni tutembee pamoja.
let us walk together as a church.
Kama kuna vitu vingine katikati yetu,
If we have other things or disagreement, let us sit down and agree.
tukae chini tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama kuna matatizo tukae chini tutatue.
If we have any disagreement, let us solve.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu wakati Mungu anapewa wana wa Israeli maagizo,
Because the time God was giving the children of Israel instruction,
aliwaona kuna wanakawanyika kawanyika tu vikundi katikati katikati.
they saw them now aparting from themselves, making certain groups.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Mungu akaona hii tu vikundi tutaharibu hii.
And now God understood that these groups is going now to make these people not succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio sababu Mungu akaleta maagizo,
That is why God now gave us the instruction
akawapa sheria na amri za kufuata.
and gave them now the law and the rules to follow.
Wale ambao walizozikataa
Those now who came against those laws and rules,
na wanataka kukaa na wale ambao walikubali
and they wanted to go together with those people who accepted, they did not succeed.
hawakufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So wakati tuko hapa tumeakiri kitu kimoja,
Now, if we are here and we agree together one thing,
wacha tutembee katika hiyo njia.
let us work together.
Ama wewe ujitokeze useme ya kwamba mimi hiyo kitu mmesema, wacha nikae kando kidogo.
Or you come out and say, let me now go aside so that you can continue.
Lakini sio kufanya na kujisukuma sukuma.
But don't do by pushing yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sio kufanya vitu na kulazimishana.
Don't force things.
Kanisa la siku hizi sio kulazimisha kitu.
The church of today is not to force.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata siku hizi ndoa kuna ya kulazimisha.
Even marriage, you cannot force.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huwezi force.
You cannot force.
Huwezi lazimisha vitu kwa sababu uko na uwezo.
You cannot force things because you have something.
Mungu anajua ya kwamba tuko na akili.
God knows that we have knowledge.
Na nikiamua kufuata hii njia nitaenda.
And if we decide to follow this way, we can follow it.
Lakini Mungu anakutukatasha sisi kufuata akili zetu.
But God now is telling us not to follow our own wisdom and knowledge.
Sababu nitafaulu kwenda.
Because you will be able to go.
Lakini mwisho ambao wa kuamua kwangu,
But at the end,
yeye ndiye atakayenihurumia kushangaa pona.
God himself will be merciful to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wapendwa, ninawasihi kama tunapotembea pamoja,
Now I am urging you that if we are working together,
kama tunapanga mipango pamoja,
if we are planning together,
ukiona hutawezana,
and you know that you can't,
niri tu na wacha,
you are supposed to leave,
na hakuna mtu atakulaumu.
and nobody will complain about that one.
Kama uliamua kumfuata Mungu,
And if you decided to follow Jesus,
na tumekuja tu kuambia ndugu yangu, Bwana uko na uongo mwingi,
and we have come to tell you that you are a liar,
na sasa ndio unafura kabisa, unaona tumekuingililia maisha yako.
and you decide to come against,
Haya ndio maagizo ya Mungu,
that is the instruction, one of the instruction of God.
na tumekufundisha umeyakataa.
And we have now taught you and you are against now.
Sasa mbona unajilazimisha kufuata watu wa Mungu?
Why are you now forcing yourself to follow the people of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya kwamba nitakuja kubadilika baadaye.
And saying that I will now come to change one time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huwa nashangaa sana ya kwamba kuna wakati itafika nitabadilika venye nataka.
That it will come the time that I will change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Fundishwa njia za Mungu, wacha tuzifuate.
If you are being taught the ways of God, follow the ways of God.
Na kama tumekubali kufuata hiyo njia, wacha tutembee pamoja,
And if we have decided to follow the ways of God, let us follow those ways together.
tuachane na mengine.
Let us leave things of the world aside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Halo, bado ni asubuhi, tusilale. Mtumishi amesema ukilala tu utasimama mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote tufuate njia za Mungu.
Let us follow the ways of God.
Na tukiwa tumepepa uongo, tunachanganya Mungu na dunia,
And if we are carrying lies and saying that we make the things of the world and the things of God,
maisha itakuchapa.
now God will punish you.
Utaanza kuchukia hii kanisa alifanya watu wainuke Bwana.
You will start hating the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hati hili kanisa tangu niingie maisha yangu sio mzuri.
That this church, from the time I came, my life is not going well.
Sio kanisa linakuja kufanya wewe ubadilike Bwana.
Not the church will make you to change.
Wewe ni upokee mafundisho utabadilika.
You are supposed to receive the instruction and receive the teaching so that you can change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hayo ndio yatafanya maisha yako yabadilike.
The instruction and the teaching will make you to change.
Lakini sio kukuja kila siku hapa, yani wewe unadhani unapokuja ukitoka umebadilika bila kukubali katika moyo wako.
But you cannot change without accepting from your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ati unapoingia hapa ndani sasa utatoka kama umebadilika. Kama roho yako wewe mwenyewe hujakubali mafundisho.
You need first to accept from your heart the teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tushike sana tunayoyafundisha.
Let us receive what we have been taught.
Ndio tumeishi kusikiza mafundisho tangia tuokoke, tumesikia mengi.
Even though we have been taught from the time we came.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kuliko vya shule. Kila mahali ni mafundisho, mafundisho, mafundisho.
Everywhere that we go is teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini tunayashika mengine, yani tunasahau.
But we normally receive them, but we forget.
Lakini baadaye unapoishi ndio unakumbuka, fulani alikumbuka kuhusu hiki kitu alifundisha.
But the time you continue living, you start now remembering that we were taught this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tafadhali ninawasihi.
Now I am asking you.
Wakati ambao ulikutana na Mungu alikupea maagizo ufuate.
The time you met God, He gave you the instruction.
Na akakupea mipaka, vitu ambavyo unafaa ufike na mahali ambapo haufai kufika.
And He gave you the boundaries where you are supposed to reach and where you are not supposed to reach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata ukiangalia wakati Yoshua Mungu anamwambia kwamba wewe nenda,
Even the time Joshua, when God told him to go,
alimwambia ufike hapa na huku kwengine usiende.
He gave him the boundaries.
Lakini na hii dunia yote ni yeye ndiye aliumba.
But God is the one who created this world.
Lakini alimwambia fika hapa huku usiende.
But He told Joshua that you are supposed to reach here and not here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa wewe tunapokuambia kwamba wachana na hii njia sio mzuri,
But if we tell you that now live this way is not good way,
mnaingilia maisha yangu.
and you say that we are now following or we are after your life,
Alafu kikishaumana
and the time now when you fall in such certain problem,
unaanza kujiuliza, na mimi nakuanga aje?
and you say, what about me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati tu unajikumbusha ya kwamba mimi nakuanga aje,
The time now you remember,
hivyo ndio kiboko huwa inaongezea katika maisha yako.
that is the wrath of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo ninawasia kwamba
Now I am telling you this one.
wakati ambapo tuliamua kufuata njia
The time we decided to follow the way of God and the law of God,
na amri za Mungu, inafaa tuzifuate na tuzishike.
we need to follow. And now,
Na mimi ninapenda katika hili kanisa,
and I love this church,
inafaa wote tuwe pamoja.
we need all of us to be together.
Tunapopanga mambo,
If we are now planning things,
ukiona ya kwamba haya ya uwezani nayo,
And you see that you can't choose this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna mtu analazimisha mwingine hapa ndani.
Nobody who is forcing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna mtu anakulazimisha lazima tutaenda na wewe.
Nobody is telling you that it is a must or forcing you that we must go with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini inafaa tutembee kwa ile ambavyo Mungu ametuweka katika njia zake.
But we need to follow and to walk in the ways of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo hii asubuhi sitawachosha sana.
I will not make you tired.
Tutafikia mahali pale,
We will reach there.
mengine mtaelekezwa.
Amen.
Na Mungu.